Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha una subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch ninaweza kusema kwamba anaweza kutumia mwanya mwingine kuweza kumchongea Zari kwa Diamond. Ni kwamba kama unavyojua sasa hivi ni kwamba Zari na Diamond wako pamoja na pia mapenzi yao yamerudi kama zamani, japo hawajathibitisha wao, lakini tunaona jinsi ambavyo walivyo karibu, wana enjoy maisha, wana enjoy life wakiwa pamoja. Lakini ukiachilia mbali na kuenjoy life pia tunaona ukaribu wa Diamond na Tanasha ni kama unaanza kufifia, lakini pia unaweza kurudi kwa sababu tunakumbuka ni kwamba Tanasha Donna Oketch wakati akiwa na Diamond hakuwahi kuzingua, lakini baada ya tu kumblock Diamond tunaona hajamuonyesha mtu mpya ambaye anatoka naye kimapenzi. Lakini sasa Zari the Boss Lady inasemekana kwamba yeye na yule jamaa Dark Stallion bado wanawasiliana kama kawaida, lakini pia bado wana mawasiliano mazuri na bado mahusiano yao bado hayajafa. Na nikukumbushe tu ni kwamba kuna baadhi ya picha ambazo Zari alikuwa anapiga wakiwa wanaoga pamoja, wakiwa chumbani pamoja, wakiwa wamelala pamoja. Ni picha ambazo zinaonekana kabisa kwamba Zari pamoja na Dark Stallion bado wako pamoja, na ni kipindi hicho ambacho Diamond alikuwa yuko karibu na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo maanake Zari alikuwa na mtu na Diamond alikuwa na Tanasha. Lakini sasa hivi baada ya Zari kuja huku Tanzania, inamaanisha kwamba lolote linaweza katokea. Pengine labda kwa sababu tunajua tabia Diamond wakati kipindi kile alikuwa na Zari, tunakumbuka wakati Diamond alikuwa anadukua simu ya Zari na kugundua kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anawasiliana naye na walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo ule mchezo wa kuweza kufuatilia mawasiliano ya Zari kwenye simu ambayo alikuwa anafanya Diamond pengine bado upo, na pengine labda Tanasha kuna vitu ambavyo Diamond ameviona na ndio maana akaamua kumpiga chini na kuweza kumchukua Zari. Endapo sasa kama Zari ataweza kuharibu tena kama kipindi kile na kuweza kufumwa na message, ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Diamond hatavumilia kabisa na lazima atamrudia Tanasha, kwa sababu kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba hawezi kuvumilia. Lakini pia inaonekana anatafuta mrithi, endapo akiamua kuzingua basi aweze kumpiga matukio. Kwa hiyo hiyo ndio update nilipata kupitia vyanzo vya habari kwamba kuna lolote jambo linaweza likatokea na Zari bado ana watu kibao ambao wana mahusiano naye, lakini pia kuna wachache ambao wana mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo pengine kama Diamond akiweza kugundua hilo jambo, pengine anaweza kumrudia Tanasha. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako kwenye pia, usisahau kusubscribe, share, like and comment.